Imeasisiwa na Baba Jumbe, ukakamavu na ushupavu, mashirikiano na majeshi. Kuwapa mafunzo Tanzania Zanzibar, ile jukumu Tanzania Zanzibar, kilimo pamoja, kilimo pamoja, uzalendo wa taifa na elimu ya uraia, utamaduni, sanaa na michezo, tunajituma kujenga nchi. Hatuwasahau kwa michango yenu, tulioko hai na marehemu, tulioko hai na marehemu. Mmejenga awamu, mmejenga awamu. Sasa chombo ni cha mfano, maendeleo ni sababu zenu. Moja kati ya mafanikio, viongozi wengi kupitia JKU. Sasa chombo ni cha mfano, maendeleo ni sababu zenu. Moja kati ya mafanikio, viongozi wengi kupitia JKU.
2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Hello, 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 hello.
Mkata. Sogea mbele. Ha?
Sogea.
Sorry.
Yule akisoma kama akisoma risala.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya
Ah, samahani.
wa vyombo vya ulinzi na usalama katika kipindi chote walichokuwa katika mafunzo yao.
Senior and junior officers, paredi kwa uongozi wa gwaride.
Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa Kusini Unguja, wa vyombo vya ulinzi na usalama wa SMZ na SMT, Senior Officer na Junior Officer, Senior NCO na Junior NCO, askari pamoja na vijana, wageni wetu waalikwa, mabibi na mabwana, tunayemtarajia kuwasili hivi sasa ni mgeni rasmi, Waziri wa Nchi, Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa
Mkoa Mheshimiwa Haji Omar Kheri atakapowasili uwanjani apokea salamu ya heshima.
atapokea
Vijana wa Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar inayoadhimishwa leo tarehe 4 Oktoba katika viwanja vya Chuo cha Uongozi JKU Dunga. Pia Abdulkadir Mihambo, mratibu wa gwaride Luteni Zaina Omar Haji, paredi komanda Meja Ramadhani Juma Ramadhani, Captain Tabitha Maji Pame, paredi adjutant Luteni Mohamed Sudi Haji, paredi ya SM mteule daraja la kwanza Ali Maganga Dadi, inaongozwa na recruit Habiba Hafizi Mwinyi akisaidiwa na recruit Abubakar Mansab Ahmada. Gari ya kwanza wanaume inaongozwa na gari kamanda recruit Juma Hamis Rashidi akisaidiwa na mkuu wa kundi namba 1 recruit Hussein Kasim Hussein. Mkuu wa kundi namba 2 ni recruit Bakari Aji Ali na sameja wa gari hiyo recruit Ismail Mohamed Saadun. Wa askari wa kike na wa kiume inaongozwa na gari kamanda recruit Hamisi Hamza Suleiman akisaidiwa na mkuu wa kundi namba 3 recruit Rashid Shame Sharifu.
Nishapiga kozi hata kama hujanipa na wadai.
Kikundi namba 4 askari wa kike
Kwa sababu jeshi linabadilika ili
kinaongozwa na recruit Maimuna Kasim Ibrahim.
na umri umekwenda,
Sameja wa gari hiyo ni recruit Eliki Doto Mashauri.
bado
Kundi cha bendi kinaongozwa na SP Hidaya Omari Osman akisaidiwa na Staff Sergeant Hassan Mohamed Manzi.
baba tupokaa ndipo hapa
Ni mgeni rasmi Waziri wa Nchi, Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ.
na baba ameipata. Sogea mbele. Naacha hapa hapa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, paredi iliyo mbele yako la vijana wa ujenzi wa taifa kundi 63 limejipanga safu mbili tayari kwa ukaguzi wako.
Mgeni rasmi, mara tu baada ya ukaguzi wako, gwaride litapita mbele kwa heshima kwa mwendo wa
Zinavyoanguka kule na hapa,
Geuza mwendo kutoka kati kwenda.
lakini bado mikono umeiona
Eh.
kurudisha na mikono
Ah, wewe Shibli una tishu na
wewe
Setting ya nini?
vipi?
Hapo hujarudia.
Unaona baba anavyoipata
Watu wote tena maana hapa ndo pazuri.
karibu
Ah, unajua nini Miraji? Wewe unawakera wa nyuma huko na wenyewe unakera mbele.
yeye huyo
kukimbia baba.
Haya.
karibu ile safi.
Wewe kwani ngoja yeye kakwambia
Haitasikia nitaandika yenyewe au niandike niambie ichukue.
wewe kiandika.
Acha
Asina utaandika alafu ataenda kuweka sawa sababu na kuna jogo utamsumbua.
Tunaandika alafu atakuja ichukua kule. Utaipeleka
tuondoke hapo.
hapo hapo 15.
Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kunyosha mistari, sasa paredi itasonga mbele kwa heshima na baadaye wahitimu wa mafunzo ya kujitolea Intake 065 kula kiapo cha utii mbele ya mgeni rasmi.
Songa mbele kwa heshima. Sawa katibu. Mbele. Salamu heshima. Heshima. Tu. Kudai. La. Kudai. Kudai. Officers. Balisha. Tara.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, wacheni nitatunukiwa kwamba nitakuwa mtiifu na mwaminifu kwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wakuu wote wa serikali sasa watakaowekwa wakati baada ya wakati, kwamba nitatii sheria za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na sheria na kanuni za Tume ya Idara Maalum.
Pamoja kilimo pamoja uzalendo wa taifa letu na elimu ya uraia, utamaduni, sanaa na michezo, tunajituma kujenga nchi. Hatuwasahau kwa michango yenu mlioko hai na marehemu, mlioko hai na marehemu, mmejenga awamu, mmejenga awamu. Sasa chombo ni cha mfano, maendeleo ni sababu zenu, moja kati ya mafanikio viongozi wengi kupitia JKU. Sasa chombo ni cha mfano, maendeleo ni sababu zenu, moja kati ya mafanikio viongozi wengi kupitia JKU.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruhusa yako sasa nimuombe mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi ili aweze kushuka chini kuvalisha vyeo baadhi ya vijana kwa niaba ya wahitimu wenzao waliopata mafunzo ya uongozi wa kikundi intake ya kwanza 2015 ndani ya
Aweze uongozi na jeshi la kujenga
Rasmi vijana walioteuliwa kuwawakilisha wenzao kuvaa vyeo kwa niaba ya wenzao. MP 46 894 Serviceman Ismail Mohamed Saadun.
Shughuli kwako.
Anayefuata ni MV 46 245.
Safi sana.
Anayefuata MV 47 380 Serviceman Suleiman Bakari Yusufu.
Anayefuata ni MV 47230 Salesman Tariki Halfan Saidi.
Nani kwani? Nani kwani?
Yule
Ha? Ingine.
Hebu kamera hii nini ya kila kitu kwenye kamera na kuja.
Ngoja. Memory ndogo, nafasi ndogo.
Wa mwisho ni MS 46501 Service Girl Fauzia Kambarage Nyerere.
Ha? Shughuli yake iliondoka.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa ni
Okay.
Vijana walioteuliwa kupokea vyeti kwa niaba ya wenzao waliohitimu mafunzo leo.
Kwani hapa naendelea nini?
MS 46831 Volunteer Lance Corporal Habiba Hafiz Mwinyi.
Ngoja nipate je.
Anayefuata ni MV 46750 Volunteer Lance Corporal Abdulkarim Nasoro Abdalla. Anayefuata 312 Volunteer Lance Corporal Hussein Kasim Hussein. Anayefuata MS 46911 Volunteer Lance Corporal Khadija Hilali Habibi.
Wa mwisho ni MV 46 331 Hamid Rashid. Mheshimiwa mgeni rasmi, bado tunaomba uendelee kuwepo hapo uweze kuwatunuku vijana waliohitimu leo waliofanya vizuri katika masomo ya nadharia na vitendo waliojifunza katika kipindi chote cha kozi. Mshindi wa polini MV 47 056 Volunteer Lance Corporal Rashid Shahame Sharifu.
Na shughuli kidogo. Weka nyuma kidogo.
Shughuli kazi.
Hapo hapo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kijana huyo ameonyesha juhudi, uhodari wa kujituma katika kuoanisha masomo ya darasani na vitendo. Anayefuata ni mshindi wa darasani MS 46379 Volunteer Lance Corporal Mwanakombo Haji Misho. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kuhitimu mafunzo yao walifanya mitihani ya masomo mbalimbali waliokuwa wakijifunza katika kozi zao, mitihani 11, na mwanafunzi huyo ndio ameonekana ametokea kuwa mshindi. Anayefuata ni mshindi wa shabaha MV 46 955 Volunteer Lance Corporal Mansab Alawi Musa. Vijana hao walisoma somo la silaha ndogo ndogo na praktiko zake walifanyia katika uwanja wa shabaha kama. Kijana huyu alifanikiwa kugonga bulu 4. Anayefuata ni mshindi wa kwata MV 46 818 Volunteer Lance Corporal Eliki Doto Mashauri. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwata ndio msingi wa nidhamu jeshini. Ili uwe na nidhamu unatakiwa kuwa unajua kwata, na huyo ndio mshindi wa kwata mahala wa baadaye. Na mwisho ni mshindi wa jumla MV 47 037 Volunteer Lance Corporal Osman Khalfan Hani. Mheshimiwa mgeni rasmi, mshindi wa jumla anapatikana kwa ajili ya kuwa course senior. Huyu alikuwa ni course senior aliyeratibu kupokea maagizo kutoka kwa wakufunzi na kupeleka kwa wanafunzi wenzake. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa tunakuomba kwa heshima yako urudi katika sehemu yako ili tuweze kuendelea na ratiba yetu kama inavyotuongoza. Asante.
Msomaji wa risala.
Ufunge mkamatomba
Mkupuo 063 2017 na kozi ya uongozi wa kikundi kundi 01 2017. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi, Mkuu wa Vikosi vya Ulinzi na Usalama vya SMZ na SMT, viongozi wa ngazi mbalimbali mliohudhuria, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha katika hafla hii tukiwa wazima na wenye afya. Pili, tunakushukuru wewe binafsi pamoja na hadhira yote iliyopo hapa kwa kuacha majukumu yenu muhimu na kuja kuungana nasi katika tukio hili ambalo kwetu sisi ni sehemu ya kihistoria. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya ya vijana kujitolea yameendeshwa kizoni katika kambi mbalimbali za Jeshi la Kujenga Uchumi Unguja na Pemba kwa lengo la kujifunza shughuli mbalimbali za ujenzi wa taifa ikiwemo uzalishaji, utamaduni, sanaa, michezo, uzalendo na ulinzi wa taifa letu. Jumla ya vijana 1500 tumeshiriki katika mafunzo haya ya ujenzi wa taifa Mkupuo 063 2017, ambapo vijana 333 ni wasichana na vijana 1167 ni wavulana. Aidha, kati yetu vijana 200 tumepata nafasi ya kujiunga na kozi ya uongozi mdogo wa vijana, yaani volunteer leader, ambayo yameendeshwa katika chuo hiki cha uongozi JKU Dunga. Mafunzo haya yameendeshwa kwa kipindi cha miezi mitatu na yalifunguliwa rasmi tarehe 17 Julai 2017 yakiwa na wasichana 54 na wavulana 146, ambapo vijana 195 wamefanikiwa kuhitimu na vijana watano wameshindwa kutokana na sababu mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo tuliyopata katika kipindi chote cha ujenzi wa taifa tukiwa makambini na hapa chuoni yametusaidia kujenga utimamu wa kimwili.